Mheshimiwa, naona umeshinda kwa kishindo kikubwa sana. Unauzungumzaje ushindi wako?
Cha kwanza inatakiwa elewe kwamba mimi nawahi. Alafu kitu cha pili inatakiwa elewe kwamba mimi wananchi wananipenda na wananikubali. Ndio maana nimeweza kushinda. Unakumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 nilishinda. Si unakumbuka? Sasa hivi tena nimekuja kushinda. Kwa sababu gani? Wananchi wananikubali na wananchi wananielewa. Sijui unanielewa? Unanielewa kabisa. Sasa ninachotaka niwaambie kwamba mimi nimeshinda kwa kishindo kwa sababu wananchi wananikubali na wamenipigia kura, ndio maana 2015 walinipigia wakanichagua kwamba mimi niwe mwakilishi wao kule mjengoni. Sijui unanielewa? Yeah.
Katika vipaumbele vyako ambavyo umeviainisha, ni kipaumbele gani ambacho unategemea kuanza nacho?
Vipaumbele kwanza viko vingi. Unakumbuka yule rais wa nchi jirani hapa aliwaahidi wananchi wake kwamba endapo akishinda atawaletea viatu. Lakini mimi sitaki uniletee viatu kwa sababu viatu vinanuka, mtanuka miguu. Kitu ambacho mimi nataka niwaletee iko humu, unaona humu. Cha kwanza nataka niwaletee kila mtu aweze kupata maziwa. Unajua faida za maziwa? Kila mtu aweze kupata maziwa nyumbani kwake. Alafu kuna swala ya barabara. Kuna barabara mimi nimeagiza kutoka Dubai inakuja. Nimeagiza tena barabara nyingine kutoka China. Nataka wananchi wa jimbo langu waweze kupata barabara. Mara moja, mara moja. Nataka wananchi wangu waweze kupata barabara kutoka nchi za nje, sio za hapa hapa, kwa sababu barabara zilizotoka nchi za nje zina faida alafu zina ubora mkubwa. Kuna barabara kutoka China. Alafu kitu kingine, nataka kila mwananchi nyumbani kwake aweze kuwa na uwezo wa kupata nani mabomba ya maziwa. Mabomba ya maziwa yataweza kuletea virutubisho. Sijui unanielewa? Alafu kitu kingine, swala la maji, kila mtu anataka awe na maji nyumbani kwake pasipo kuangalia. Alafu vyote nimeviweka humu. Kila kitu mimi nimeweka humu, kila kitu kiko humu. Alafu kitu kingine, nataka swala la elimu bure, kila mtu aweze kusoma bure. Hata wewe kama unataka ndugu mweshi, unaweza kaenda bure. Una swali lingine?
Mheshimiwa, umetoka katika chama pinzani na uko katika chama tawala sasa hivi. Unahisi katika kura ulizopata mjumuisho wake ni kura zipi ambazo zimekufanya uwe mshindi kati ya chama?
Nimesema kwamba mimi wananchi wananipenda, ndio maana wameweza kunichagua tena. Ingekuwa kwamba mimi wanipendi wasingenichagua tena. Wewe unajua nimeshinda kwa asilimia ngapi? Maana yake wananchi wananipenda, wasingekuwa wananipenda wasingechagua mwingine. Sasa nimeshinda kwa kura hizo unazozijua. Ushindi wa asilimia 90, natakiwa kwanza unipongeze. Umenipongeza?
Hapana.
Kwa nini sijafanya hivyo wakati mimi ni mheshimiwa?
Samahani mheshimiwa.
Unaona hii nimepewa hii kwa sababu ya utendaji, kwa sababu inatakiwa tumuunge mkono rais. Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anatakiwa tumuunge juhudi. Yes. Kwa nini? Kwa sababu anafanya hao nani swala ya mafisadi hamna. Hamna wezi sasa hivi. Hakuna rushwa. Inatakiwa tukamuunge juhudi, tuunge juhudi kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Una swali lingine?
Mheshimiwa, katika jimbo lako la Ukonga kuna tatizo kubwa la ajira upande wa vijana. Una mpango gani na hiki kitu?
Mheshimiwa Rais amesema kwamba asiyefanya kazi wewe utakuwa ni mwizi. Kwa hiyo kama mimi wewe huna kazi, mimi nikutafutie kazi. Mimi ninachotaka ni kwamba wananchi, kuna wananchi wanyonge waweze kupata wanachokitaka. Sasa kama wewe hutaki kufanya kazi, Mheshimiwa sana sema watu wafanye kazi. Kama wenyewe hawataki kufanya kazi, si waache. Watafute ni issue nyingine.
Mtawezesha vipi sasa hao vijana?
Swala ya vijana kuwezesha gani?
Kuwawezesha?
Kwanza mwandishi wewe unauliza swali ambalo wewe una majibu. Jimbo kama jimbo linatenga bajeti kwa ajili ya vijana. Inatakiwa vijana wajiorganize, waweke kama kundi, waweke kama the group, waje kwenye jimbo ili waweze kupata ruzuku kwa sababu kinatoka serikalini. Kuna ruzuku inatoka serikalini kwa sababu ya vijana. Hilo ni fungu ambayo asilimia kubwa vijana wachui wanakaa kufanya kazi kama wataki waache. Kitu kingine kwenye kipaumbele changu huku, hii inanionyesha kabisa hapa kila mtu sasa hivi ataweza kununua vocha, kila mtu atatumia simu bure. Internet, masuala ya internet yatakuwa bure. Hayo ni moja vipaumbele. Kuna swali lingine?
Hapana, ni hayo tu mheshimiwa.
Samahani ndugu mtangazaji, muda umeisha.
Shukrani.
Okay. Alright, siku nyingine.